Bana, kupitia kwenye mic za Fim Online siku ya leo kwenye podcast niko na moja ya producer ambaye anafanya vizuri pia kwenye upande wa music kutokea mkoani Morogoro, lakini pia nje pia mikoa ya Morogoro anafanya poa sana. Hapa namzungumzia director Clevo, lakini pia ni producer mzee. Director lakini pia ni producer, right? Sasa issue kubwa leo hapa sisi tumekuja naye kupiga story kwenye issue ya producer zaidi na ana project zake pia ambazo zipo mjini na zinafanya poa sana. Sasa moja ya project ambayo inafanya poa right now tunaizungumzia Maisha, si ndio mzee wangu?
Yes, Mike.
Maisha ambayo imegusa pia ukanda wa watu wote ambao tupo kwenye hali ngumu. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza na umetuwakilisha vizuri mzee wangu.
Asante sana.
Karibu sana kwa Fim Online mzee wangu.
Bwana, asante sana sir.
Uko poa sana.
Poa kabisa.
Kubwa zaidi ambalo iko hapa ni kuhusiana na project yetu ya Maisha.
Yes.
Na umetoa nafikiri wiki iliyopita, eh? Wiki iliyopita.
Yeah, yes, wiki iliyoisha.
Ya wiki iliyopita na mpaka sasa hivi bado ipo YouTube pale.
Yes.
First of all, wazo la Maisha ilikuwa ni vipi mpaka tukaamua tuishi na hii Maisha?
Okay, wazo la kutengeneza project ya Maisha ilitokana na wakati ambao ulikuwepo na hasa Tanzania wakati muda kuna kipindi fulani tulipitia maisha ambayo ni magumu magumu kidogo. Kwa hiyo wazo la kutengeneza Maisha ni ile njia ambayo tulipitia kipindi fulani, kulikuwa kuna uchafuzi fulani hivi ulitokea. Ili kuwafariji watu nikabidi nitengeneze nyimbo ya Maisha.
Maisha, right.
Yes.
Sasa ukisikiliza Maisha vizuri ina sound like AI umetumia.
Yes.
Na ukiangalia sasa hivi game ya music AI imekuwa imechanganya sana. Hata kwenye upande wa videos pia tumeona baadhi ya artists wanatumia hiyo.
Yes. Yes.
Sababu ni nini kubwa sana ambao watu wengi mnatumia AI kwenye issue ya production kwa ujumla?
Kwanza naomba niweke sawa hiyo. Sio watu wengi wanatumia AI, baadhi ya watu ndio tunatumia AI.
Baadhi ya watu.
Na AI jinsi ya kutumia, hatutumii kwamba akili yote tunaelemaza kwa AI. AI inatupa tu mwongozo, then sisi kama binadamu basi tunaimalizia. Na ndio maana hii nyimbo ukisikiliza, baadhi ya watu wengi sana hawafahamu kama ni AI. Yaani mpaka mtu unamwambia kwa sababu gani nimeipa AI inafanyia kazi kidogo, then kazi nyingine nimekuja nimemalizia mimi.
Yeah, sure.
Sio kwamba naiachia AI ifanye kila kitu. Yes.
So kwenye upande wa video pia, sababu artist ambaye katumika humu hatumfahamu, si ndio?
Ndio. Yeah, yes.
Yani sio binadamu wa kawaida
Yeah, lakini jina yake anaitwa Naya. Naya so.
sana.
Yeah.
Sasa kwenye upande wa video kama nimeona pia video baadhi tu ya clip ambazo zimeonekana onekana,
Yes. Ndio.
ikitokea sasa kwenye project kama hii ambayo imetumika kwa mfumo wa AI ikichanganyika pia na ujuzi wako mwenyewe binafsi, upande wa video ni hivi hivi tu tunakuwa tunatumia, yani ule uhalisia wa watu kabisa kuonekana inakuwa ni vigumu.
Ndio. Yes. No, hiyo video ni watu kabisa, ni uhalisia wa mtu. Hiyo video sio AI. Hiyo ni uhalisia wa mtu ambayo kuna baadhi ya platform au website wanaweka footage ambazo zina yani kuna website ambazo zina kila aina footage ambayo mtu anaotaka. Iwe footage ya drone, iwe footage ya mapenzi, iwe ambao love, yani mtu yuko kwenye hali ya mapenzi ya furaha, kwenye huzuni. Kwa hiyo kuna website ambazo zinauza hizo footage. Kwa hiyo video ya Maisha ni footage ambazo nimezigharamikia kununua baada ya kuona nitakosa kwa wakati kupata hizo footage ambazo maneno ambayo niliandika kwenye nyimbo ya Maisha.
Yeah. Right.
Yes.
Wewe pia ni director ambaye unafanya music video, movies na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Tumeona baadhi ya artists pia wanatumia AI kwenye kuzalisha video zao.
Ndio. Yes.
Nakumbuka hata kuna kipindi pia nisha kupiga story na mwanangu D Mswati hapa kuhusiana na masuala mazima ya artists kutumia AI. Like kama vile soko sasa linakuwa gumu kwa madirector ambao wapo mjini, sababu watu si wanatumia tu AI.
AI, yeah.
Kwa wewe sasa hivi unavyoona teknolojia inavyokuwa kwenye upande wa madirector, hii unaionaje?
Kwanza kabisa cha kwanza kama niweke sawa, kutumia AI sio kama chanzo cha watendaji wengine kwamba kazi zao kufa kama directors au producer. No, AI itabaki AI. AI siku zote haina uasili wa mtu. Ndio maana kitu chochote hata hizo video ambazo unasema kwamba wasanii wanatengeneza kutumia AI, yaani ni bado unabaki kwenye katuni, hauna ule uhalisia kama mtu atatoka ataenda kufanya kama mtu.
Sure.
Umeelewa?
Oh, yeah.
Kwa hiyo soko la kusema AI kwamba itaua kazi za madirector au producer, hapana. Alafu pia AI ni kitu ambacho tayari kishaanza kutumika kwa huku muda sana. Ukifuatilia hata haya mamovie ya Spider-Man, ya Marvel, zote zile ni AI.
Oh yeah.
Lakini AI inatakiwa itumike kwa kupa wewe mwanzo tu, baadaye unakuja unamalizia. Sio kwamba unaipa AI kila kitu.
Oh yeah.
Kama hivyo ambazo video za wasanii wengine tunaona kwamba mtu ukaipa AI kila kitu, kwa hiyo haiwezi kuwa na si.
Mm.
Hata mwenyewe binafsi siwezi nikaangalia. Yaani nikishaona kitu tu kimetengenezwa, yani AI imefanya kila kitu moja kwa moja chenyewe, siwezi kuangalia yani kwa kuwa si hakuna.
Mm. Uhalisia unakuta. Wanasema kuna ile wanasema kwamba ukiupload YouTube kama ukiwa umetumia AI au uingizi chochote.
Yes. Eh.
Ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli.
Hapo hapo narudi. AI imewekwa kukupa wewe mwongozo na YouTube haina limit ya kusema kwamba eti kwamba hii kitu ni AI hawezi kupa malipo.
Kupa.
Ila kama itatokea kwamba umetumia AI moja kwa moja, hujafanya ubunifu wako wowote, kwamba sio YouTube haitokulipa wewe, ila bali kwenye hiyo content yako ambayo umeweka wataishusha tu kwamba kuipa thamani au kuirecommend kwa watu kwamba wafikie watu mapema, kwa sababu ni AI moja kwa moja umetumia.
Mm. Mm. Mm.
Na pia AI hata kama umefanya kitu tofauti, ina tabia ya kufanana na mtu mwingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo maanake usipofanya wewe mwenyewe, yani umetengeneza, umetoa, umemodify uka-upload, tunaona kuna ma AI kibao wanafanya vizuri, kuna watu wanatengeneza AI kama kuna sawa, umeelewa, wao wako vizuri, wanapiga ma viewers, watu wanapata hela.
Mm. Sure. Yeah. Right.
Yes.
Ukiangalia directors, producers wengi sasa hivi wana na wenyewe wana official account zao za kuupload kazi zao.
Yeah. Yes.
Na kuta producer fulani kama Clevo ana kazi zake.
Yeah.
Tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunaona hadi madirector pia unakuta director ana official account yake YouTube kwamba ana kazi zake.
Yeah. Napata. Yes. Yes.
Sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimeonekana sasa hivi ikaonekana da sisi wenyewe pia tuna haja ya kuwa na official account zetu za kuupload kazi zetu binafsi kwa kuwatumia lakini watu wengine.
Yes.
Kitu gani ambacho kilionekana?
Yeah. Ni fursa. Ni fursa kwa sababu sisi binadamu huwaga tunategemeana. Kwa mfano mimi nikishaanzisha channel yangu ya YouTube, nikimtaka say labda Lizi au Duzo afanye nyimbo.
Mm. Mm.
Sio kwamba ni kitu ambacho ni cha ajabu. Nadhani watu wote tumeona. Yaani vitu ambavyo vilishawahi kufanyikaga, sema sisi huku kwetu ndio vimekuja kwa sasa hivi.
Mm.
Ndio maana hata ukiangalia DJ Khaled, yule ni DJ tu, lakini alishafanyisha wasanii manyimbo, anaweka kwenye akaunti zake na maisha yanaendelea.
Yeah. Anasema Bongo kwamba maproducer maskini kuliko wasanii. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu pia mojawapo ya fursa kujiwekea heshima na nyie.
Hapana. Sio kweli.
Sababu kuna mmoja anasemaga kwamba producer ni moja ya mtu, mfano ukiangalia kwa wenzetu kule, producer ana maisha mazuri sana kuliko artist.
Yes. Kabisa, yes.
Lakini ukija huku kwetu ni kwamba producer anakuwa na maisha duni kuliko msanii, yani msanii ananufaika zaidi.
Tofauti na huko.
Kwa hiyo kaja kwamba hii ndo nimetumia advantage ya kwamba kwa nini wanufaika wao peke yao?
Yes, sahihi.
Hebu ngoja na sisi tujisogezee kuwatumia wao.
Hamna, sio kweli.
So kwa
Sio kweli, Unaweza ukatumia wao na bado ukawa maskini vile vile.
ukawa maskini vile ni namna tu ambavyo
Namna wewe mwenyewe tu umetaka na namna ambavyo umejitune kwenye kazi zako na kuwa na msimamo tu.
Oh yeah.
Yes.
Ni kwa nini imechukuliwa kwamba maproducer wana maisha duni kuliko msanii producer?
Okay.
Mm.
Okay, kutokana na maisha magumu ya maproducer kutokuwa na msimamo kama hivyo nilivyoelezea.
Mm.
Kwa mfano mimi kwa mwaka kwamba sifanyagi ngoma nyingi na watu wengi sana mashahidi, mara nyingi sana hata mara 10 nakuwa nafanya kazi na wasanii wa lebo tu ambayo nafanyia kazi au lebo yangu.
Oh yeah. Mm. Oh yeah.
Umeelewa?
Mm.
Kutokana na msimamo wangu na bajeti yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kubali msanii aletee shilingi 20,000 30,000 ambao mimi hanisaidii kitu.
Mm.
Na hiko ndo chanzo cha maproducer kutokuwa na maendeleo. Kwa sababu wanathamini shilingi 20,000 ya leo inaisha kesho kuliko maisha yao mengine. Na pia maproducer tunatumiwa sana na wasanii ambao ni wakubwa, ambao msanii wewe mkubwa anakuletea wewe 500,000, yeye lakini akitoka hapo anaenda kupiga milioni 30, milioni 40 kwenye platform pamoja na show.
Oh yeah.
Tofauti na wenzetu producers wenzetu wana misimamo yao, bwana kufanya kazi na mimi ili tu, yani tunaachana mezani hapa baki kiasi fulani ambacho kiasi mwenyewe anakijua hiki nikipata, hata huyu akienda kupata yeye ni shauri lake.
Mm.
Na ndio maana utakuta producer wengi sana wa nje huwezi kusikia tag ya producer, maana tayari kashamalizana naye, yani tayari kashamalizana na wewe.
Mm. Shamalizana wewe. Hakuna haja sign tune.
Yani yes, na mara nyingi wenzetu wapo kwenye mikataba ya wasanii ya nyimbo.
Oh yeah.
Yeah, bwana nyimbo hii tunakaa mkataba.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwaga wanachipukia na kuna nyimbo zao ambazo zinakuwa zina trend sana.
Yes. Yeah.
Maproducer ambao waga wanahusika mara nyingi ni wale wa chimbo ndani ndani huko hata hawajulikani.
Yes.
Goma linaiti, alafu baadaye inafanyiwa labda remix na vitu kama hivyo, inaboreshwa, inaenda na vitu kama hivyo.
Inaonekana.
Ishawahi kukuta kwamba ukafanya kazi ya msanii ambaye kachipukia underground tu, goma limeitika, ukaipika, ukaipigia masantune yako, alafu producer ambaye alikuwa ameiproduce ile ngoma awali akaja akalianzisha zengwe kwamba haiwezekani.
Yes. Yes. Sasa hiyo inakuwa tuseme nini, ni akili ya mtu, kwa sababu yani mpaka wewe producer mdogo umetoa ngoma ya huo msanii kaleta kwangu, tumeifanya na ikawa hit, kwa sababu maanake tayari ushakubaliana na huyo msanii mpaka inakuja kwangu, au makubaliano pande zetu tatu zote tatu, mimi, wewe na huyo producer, kwamba hii ngoma bwana inabidi usimamie, mimi tayari nishafanya upande wangu, au tayari ishatoka bwana, hii ngoma inabidi tungoja kwanza tufanye remix, lakini inafanyia Clevo. Ikija kuhit wewe producer tena unakuwa una doubt, yani kuto kujielewa.
Kwa nini wengi washirikishwi?
Ah, no, hapana, sio kweli, kwa sababu mimi project huyo ambaye unasema ashirikishi project kapataje msanii? Kwa sababu msanii akija kwako lazima akwambie bwana Morashi bwana, mimi nahitaji project ya data hizi project, nataka ni sehemu fulani ili tufanye remix.
Sure.
Msanii hawezi kuiba project.
Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo maana yake ni wewe.
Ah, wengine si wajua wanashikishikaji.
Kwa hiyo wewe ni wewe ndio umetoa project umempigia msanii.
Unaona? Oh yeah.
Yeah.
Sure. Hiyo imekaa poa sana. Na kuna ile kwamba underground wakiwa studio mnavyo treat maproducer tofauti na wale A-list.
Yes. Yeah.
Yaani kwamba wewe bwana wewe utanipa nini wewe? Hem, tulia kwanza. Ila akija A-list nini? Unakuwa unamnyenyekea fresh, unamkea nini nini nini. Session sasa mkiwa session na vitu kama hivi. Hii ina ukweli kiasi gani? Nimekutana nazo hizo.
Okay. Kwa namba niseme hivi, kwa mimi kwa upande wangu sinaga A-list. Yani hiyo, yani hata uwe nani, mimi sinaga A-list. Jinsi ambavyo nitakapompokea huyo A-list ambao unasema A-list, na ndio ambao nitapokea underground.
Mm.
Na underground wengi sana wanafahamu hicho kitu. Ambao washapitia kwangu wanajua hicho kitu. Sinaga A-list. Yani kama eti huyu ni A-list kana labda nina session ya underground kwamba saa 4, kwa sababu A-list kanipigia simu bwana saa 4 nakuja.
Mm.
Niache session ya A-list ya huyu underground kwa sababu mtu fulani anakuja. Sinaga hiyo. Naomba bwana wewe kausha na session fulani, tupange siku nyingine ya kufanya kazi. Na sio leo.
Oh yeah.
Yaani kwamba leo mnitafuta lakini nataka kufanya kazi leo na sio leo.
Mm.
Tuangalie kesho au kesho kutwa nitapokuwa free. Na pia kwa sababu gani maproducer tunafanya hivyo, kwamba tunanyenyekea ni uoga. Na pia tunaamini kwamba nikifanya kazi na A-list nitakuwa ni noma zaidi, wakati kitu sio kweli.
Oh yeah.
A-list anakuja, yeye anafanya kazi yake, anaondoka. Haina, anatoa ngoma yake, hawezi hata yani hata kukumention hawezi kumention, anasahau, kashasahau kama kazi katoa.
Oh yeah.
Wala anavotoa kazi hawezi kwamba boya Clevo kunatoa kazi. Unashangaa tu kazi tayari kashatoka.
Hawezi. Oh yeah. Na mnakuwaga mnawatumia pia waandishi. Waandishi hao wamekuwa wakilalamika sana kwamba credit hawapewi. Yaani mpaka kuna baadhi yao wanafikia tu wanasema kwamba mimi kujihusisha tena masuala ya kuandikia watu hapana tena. Sababu unakuta hata kwenye baadhi ya interview kama hivi unakuta msanii hata kumpa credit kwamba hii ngoma bwana aliandika fulani fulani, hakuna.
Yes. Kaandika fulani. Yes.
Na maproducer pia waandishi ambao mnawatumia, si ndio? Mnatumiaga njia gani kuwapa credit ili hata na wao feel proud kwamba yes, na mimi nilihusika kwenye ile ngoma?
Okay. Okay, sasa hapo kuna vitu viwili. Mwandishi mpaka analalamika kwamba hapewi credit wakati kaandika yeye. Kuna makubaliano studio. Either wewe mwandishi ulikuwa na vibe yako.
Mm.
Umeelewa? Msanii yupo, ulikuwa na vibe yako. Andika hivi sijui hivi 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 na hivi. Hiyo ni vibe. Hiyo hamkopo kwenye nini makubaliano. Ila goma likiiti, wewe sasa ndo utakuja juu. Ile ngoma nimeandika mimi. Je, mlikubaliana? Ama wewe ulikuwa tu studio na ulikuwa una vibe yako. Na pia kuna wasanii mbona tu wapo tu ambao wanatoa credits bwana, anaenda kwenye interview anasema bwana ngoma nimefanya, nimeimba lakini mwandishi ni mtu fulani. Hiyo ni ipo kwenye nini ya makubaliano. Ila ukiona mtu ana doubt kwamba mimi si niliandika anipi credit, hakuwa kwenye makubaliano, ulikuwa kwenye vibe yako.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Wanasema hata kwenye nini, kwenye zile cover zile ambazo waga kwenye audio zile cover nakuta jina la msanii, jina la wimbo, producer by, ila mwandishi pale haonekani hata kama kulikuwa kuna makubaliano.
Sasa kwa makubaliano, yani kwamba kumwandika mwandishi kwenye cover, yani sio issue.
Mm.
Yani mwandishi anatakiwa aandike kwenye platform ambayo msanii anaenda kuweka hiyo kazi imuingizie hela. Mimi naweza wewe Morashi ukaniandikia nyimbo nikaishia tu kwenye cover, kwenye platform wewe juu, mimi siwezi kufanyaje kuandika.
Yeah.
Kwa hiyo credit ya kwanza ambayo yenye manufaa kwenye platform za kuuzia muziki msanii ambapo anapoenda kuweka huo muziki.
Oh yeah.
Yani tusiangalie kwamba mimi sijaiko kwenye cover. Sawa, mimi nakuweka tu kwenye cover kwa sababu sitaka sifa.
Tunataka yeye kuonekana.
Unaonekana kwenye cover, kwenye platform naweza nikaandika chochote, naweza kuandika mtu yoyote, huyu ndo mwandishi, lakini mwandishi kivuli hamna.
Oh yeah. Mwaka jana kumbuka mwezi wa 10, 11, 12 hapa ili sekeseke la wasanii pamoja na mashabiki pia ilikuwa linawagusa pia hadi maproducer.
Yes.
Kwa sababu msanii hawezi akaenda kurekodi wakati anajua kabisa mimi ngoma yangu hapa naweza nikatoa nikakaa nayo ndani tu. Ili waathiri kiasi gani maproducer ambao mlikuwa mna produce music?
Hakuna yani hakuna athari yoyote ambayo ilitokea kwa sababu kama wasanii walikuwa bado wanafanya kazi, unajua kwenye vitu ambavyo vimetokea ni vitu vya kusahaulika. Kama sasa hivi unajua tayari watu washasahau kama kulikuwa kuna fujo kuna nini.
Yeah, sure. Ni watu shasahau.
Mitikasi mingine inaendelea, na pia tunaona wasanii wanatoa nyimbo ambazo walikuwa wanazifanya kipindi kuna hizo.
Niendelee.
Na sasa hivi pia msanii ana studio yake ndani. Umeona vizuri. Kwa hiyo project zikawa bado zinaendelea kufanyika.
Oh, yeah.
Kwamba fujo zikiisha basi mambo mengine yanaendelea, ila hakuna athari yoyote na producer yoyote au director yoyote ambaye alipata kwa hii seke seke.
Kuna hii vita ambayo ilikuwa inaendelea maproducer, yani kila mtu kwamba mimi noma, mimi noma, kila producer mimi noma, mimi noma.
Yeah.
S2KIZZY ni mmoja producer ambaye alikuwa yani kwamba mimi ndo namba moja hapa Tanzania, yani hakuna anayenigusa, si ndio?
Yeah. Yes.
Wakaja na wengine kwamba mimi noma, mimi noma, mimi noma. Ile vita wewe mwenyewe pia ni producer ambaye ulikuwa unaona kwamba yes, kwa game ya sasa hivi kuanzia mwaka jana 2025, sasa hivi 2026 hii hapa imeshaanza inachanganya.
Yes.
Ukiangalia wa game ambayo ilikuwa inachanganya mwaka jana mpaka sasa hivi mwanzoni hapa Januari hii, unaweza ukasema kwamba da, huyu producer kweli alikuwa anatisha.
Yes.
Ni producer gani?
Ambaye kwanza Januari.
Yaani kuanzia ile mwaka jana 2025 ile mpaka Disemba imekimbiza, Januari hapa tumeianza project kadhaa tumezisikiliza, unaweza ukasema da, kweli katika kujisifia kwake yule alikuwa anastahili.
Yeah. Yes, yes.
Ni producer gani?
Producer ambaye alikuwa anastahili kusifiwa, kwanza Raiza. Raiza ni producer ambaye anastahili kusifiwa.
Kusifiwa.
Kwa sababu gani? Producer mkali ni yule ambaye anamtengeneza underground na kumpandisha kuwa juu.
Sure.
Umeelewa vizuri? Producer mkali sio yule kufanya kazi na mtu ambaye ni worldwide. Umeelewa vizuri? Huyo sio producer mkali. Huyu ambaye yuko worldwide anaweza kufanya kazi na producer ambaye underground, lakini nyimbo bado ikawa imesimama kwa sababu tayari kashakuwa mkubwa. Producer mkali ni yule ambaye anamuinua underground na kumweka juu na kumtambulisha kwa watu.
Sio kutengeneza hit.
Sio kutengeneza hit, no. Ni yule ambaye anamchukua underground, anamtengeneza, anamtambulisha kwa watu na watu wanamkubali. Ndio tumeona kwa Raiza, kuna Kondela.
Oh, yeah. Yeah, shout out pia umegusia kuhusiana kuinua underground, Kondela pia umemgusia.
Yeah. Yes. Yeah.
Laiza anahusika pale, umezungumzia pia artist anaweza akafanya kazi na msanii nani na producer hata mdogo, lakini bado ngoma ikawa kubwa.
Yeah. Yes.
Nimeona kwa Diamond alifanya na Good Master, ile ngoma ilikuwa ni kubwa sana by the way.
Yeah. Yeah, hivyo. Hata tumeona kwenye, nadhani hata mpaka leo hii watu hawamjui producer alitengeneza ile singeli ya Alikiba sijui ile.
Ubuyu.
Ubuyu, ni underground, ni yupo tu yani wewe pia unamfahamu producer.
Underground. Mimi mwenyewe simfahamu.
Lakini ngoma imekuwa hit, ngoma imependwa.
Imekuwa hit. Yeah, kwa hiyo imekuwa ni poa sana.
Yes.
Right, tumalizie project yetu ipo Maisha na nakumbuka jana pia nilipitia kwenye baadhi ya posti yako nikaona kuna project pia ambayo ulikuwa umeishare.
Ndio. Yeah. Yes, mpya ile.
Ni mpya ile.
Yes, ile inaitwa Only You.
Inaitwaje? Only You.
Yes.
Yeah, nimeona pia mwanadada mmoja pale nini kashene nikasema ah, ai.
Si AI.
Basi basi.
Yule ndo anapiga ile magoma.
Yule ndo mwenye jina lake yule.
Anaitwa yule ndo majina yake tunaye.
Ah.
Na ile pia ni AI, yani ni taswira, hakuna mtu hivi, yani ni taswira ambayo nimekaa sasa nimeitengeneza, then nikamwambia AI inahitaji hivi hivi, AI ilikuwa hivi hivi hivyo.
Angekuwa anapatikana.
Na pia na sio, na pia nililetewa picha nyingi, lakini sio zile ambazo nilikuwa namtaka mpaka yule kaja at least. Yani hadi kwa nikakubali bwana.
Oh yeah.
Yani lango ikaenda kihalali, nikasema sawa, huyu yuko fresh zaidi.
Kihalali.
Na pia kuna EP yake tayari ishaachiwa, ipo YouTube pia.
Oh yeah.
Yeah.
Sharo sana.
Yeah.
Angekuwa anapatikana yule kidogo ungenikutanisha naye kidogo mazungumzo fulani fulani hivi.
Ilikuwa noma.
So unajua
Sio kweli, yeah.
Shout out sana mzee wangu, umetisha sana. Vitu fulani ambavyo umetuelekeza hapa kuhusiana pia na project hizi za AI na vitu kama hivyo.
Pamoja sana.
Watu wengi walikuwa hawafahamu.
Yeah. Yeah, sure, sure.
Sawa, kumbe kuna vitu vingine ambavyo vinatumika extra, sio tu AI peke yake.
Yeah.
Na imekuwa poa sana.
Yes.
Sisi tunaishi nayo maisha, lakini pia Only You Hiyo romantic mzee wangu, si ndio?
Yeah. Yeah, sure.
Huko tunajiachia tu. Hiyo akina sisi. Big time mzee wangu, umetisha sana.
Ba pamoja sana.
Next time pia tukikuhitaji utahusika hapa ndani.
Haina noma. Yeah. Muda wote, muda wote.
Right. Shout out.
Haina noma.
Bwana, tulikuwa na Clevo hapa ndani, ni mmoja mshikaji ambaye ameproduce Maisha, lakini pia Only You ambayo amegusia hapo. Amefanya poa sana pia kwenye upande wa music video, movies na mambo mengine kibao kuhusiana na production. Kwenye podcast ya siku leo tulikuwa tunaishi naye hapa nyuma kamera, mwanangu Jokes, director Jokes alikuwa anahusika kwenye 1 na 2, lakini pia shout out kwake Dani D Swati, mimi ni Tomorrow Rush kijukuu cha mtaa, nilikuwa nakamatia mic namba 1 hapa na mic namba 2 kwa mwanangu Clevo pale, tumemaliza naye kiivo kibingwa kabisa. Shout out pia kwa wote ambao wamehusika kuandaa mchongo. Tukutane next time.